Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport kwa chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sasa leo tunaenda kuzungumza kidogo kuhusiana na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba tunajua kwamba mmeweza kupitia kipindi kigumu sana kutokana na matokeo ambayo mmeweza kuyapata ya timu yenu, na tunajua ilikuwa sio kitu rahisi kwa mashabiki kuweza kujitokeza kwenye majira ya saa 3 usiku kuweza kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa, tena kwa kununua tiketi na sio kupewa bure ambazo mmeweza kutoa viingilio vyenu. Kuna watu ambao waliweza kutoa shilingi 200,000, kuna watu ambao waliweza kutoa shilingi 100,000, kuna watu ambao waliweza kutoa shilingi 40,000, kuna watu ambao waliweza kutoa shilingi 15,000 na watu waliweza kutoa 20,000 pamoja na watu ambao waliweza kutoa 5,000. Ni thamani kubwa sana ambayo mliweza kuonesha kwa timu yenu pamoja na kuwathamini wachezaji wenu, kujua kwamba timu yenu, kwa sababu slogan inasema nguvu moja, kwamba mliweza kuipa nguvu. Na ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki ambao wanaipenda timu ni pamoja na klabu ya Simba. Simba kwa misimu hii takriban mitatu ni timu ambayo imekuwa inapitia ups and down nyingi. Tunaona kwenye matokeo ya klabu bingwa, tunashuhudia kuna mechi ya Raja Casablanca mliweza kuumizwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa mkapigwa tatu, lakini bado hamkuendelea kukata tamaa ya kuendelea kuwasapoti wachezaji wenu pamoja na timu yenu, kwa sababu mnaamini kwamba Simba ndio Simba, ndio timu yenu, hakuna timu nyingine ambayo mnaweza mkaishabikia. Majira ya saa 3 usiku kwa upande wa Dar es Salaam kuweza kujitokeza kwa wingi, tena ni kipindi ambacho watu wengi wapo kwenye mfungo, walikuwa kwenye mfungo wa Ramadhani pamoja na Kwaresma. Sasa lakini mashabiki wa Simba mliweza kujitokeza. Kuna watu ambao waliweza kutoka Sumbawanga, kuna watu ambao waliweza kutoka Mwanza, kuna watu ambao waliweza kutoka Kilimanjaro. Sehemu zote hizo watu wameweza kutumia nauli zao, ukichanganya pamoja na viingilio, ilikuwa ni thamani kubwa sana. Mtu unakuta ametumia takriban kiasi cha 100,000 kwa kiwango cha kawaida kwa mtu wa chini, na kuna watu ambao wametumia zaidi hata 500,000 kwa ajili ya kuweza kushuhudia mechi ya Simba, kwa sababu kuna watu ambao waliweza kuondoka kutoka nchini Kenya, wengine walitoka nchi nyingine za Zambia kwamba kuja kushuhudia. Ni kutokana na brand ambayo mashabiki wa Simba mmeweza kuitengeneza kwenye michuano ya kimataifa, na CAF hawakuweza kuona bure tu kwamba kwa nini mashabiki wa Simba mliweza kupewa mechi ya robo finali kuweza kuifungua. Ni kutokana na thamani ambayo mnawapa CAF na timu yenu mnawapa wachezaji, na ndio maana CAF na wao pia wakaona sio ajizi, wakaweza kuwapa mechi hii kwamba muweze kufungua robo finali. Hamjivunii kitu kama hicho, kwa sababu watu tumeweza kutazama robo finali nyingine zimeweza kuchezwa tatu kwa siku moja, lakini mechi yenu kwa sababu ya ukubwa na kutokana na timu ambayo mlikuwa mnacheza nayo ni klabu ya Al Hilal ambayo ni klabu ya Kane, CAF aliona ni bora hii mechi iweze kufungua ufunguzi wa hatua ya robo finali peke yake na hakuna kuchanganya na mechi nyingine. Hamuitambui thamani yenu kwamba kupoteza kwa goli 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa isiwakatishe tumaini kwamba hamtoweza kuendelea kuweza kufuzu hatua ya nusu finali kama lengo mliojiwekea. Zidini kuwapa matumaini wachezaji na wao wataendelea kupambana, kwa sababu kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya vitu binafsi. Tunazungumzia wachezaji kama Clatous Chota Chama, wakina Kibu Dennis pamoja na wakina Fabrice Ngoma, wakina Saido Ntibazonkiza. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazoefu, wataenda kuwasaidia kwenye mechi ya marudiano ambayo itaenda kuchezwa nchini Misri. Tunajua Misri na wao wataanza kujaza uwanja, lakini tunaamini kwa sababu wachezaji wenu wengi waliopo ndani ya kikosi cha Simba wengi ni wazoefu, kwamba hakuna kitu ambacho wanaweza kashindwa kuvumilia. Tunajua Chama ni miongoni mwa mchezaji ambaye kwa hivi sasa ndani ya klabu bingwa amefunga magoli mengi, kwa ana uwezo wa kutumia uwezo binafsi, na kuna vijana wengi ambao pia wanaweza kaenda kupata nafasi. Tunajua kama akina Ladack Chasambi hakuweza kuwepo kutokana na changamoto ambazo alizikuta, lakini ana uwezo wa kwenda kufanya maajabu. Shabalala, nani asiyejua uzoefu wa Shabalala kwenye mashindano ya kimataifa? Shabalala ni miongoni mwa mabeki ambao wamecheza muda mrefu ndani ya Simba, zaidi ya miaka 10 ndani ya Simba, na wameshacheza michezo mingi ya kimataifa. Kwa hiyo kwenda kupambana uwanjani nchini Misri na kutokana na kikosi cha Al Ahly kilivyo, hawezi kushindwa. Kwa hiyo kikubwa msiweze kukatia tamaa. Tukizungumzia Ayub Blackley, mna goalkeeper ambaye kwa hivi sasa ni miongoni mwa best goalkeeper ambao wana uwezo wa kusave na kuweza kuchomoa michomo mingi endapo tu mapungufu yataweza kupungua. Unazungumzia mna mchezaji kama Enoki Inonga, kwa nini mkate tamaa? Mna mchezaji ambaye ana uwezo wa kuanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya DRC Congo, ambao timu ya taifa ya DRC Congo ina wachezaji wengi kutoka nchi za nje. Kwa nini mashabiki wa Simba mwikatie tamaa timu yenu kwamba lolote linaweza kutokea kwenye mpira, kwa sababu kuna mambo mengi. Wao kama aliweza kushinda kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, inawezekana hata nyie kuweza kupata goli moja kwenye uwanja wa Cairo na unaweza mkaenda kwenye hatua ya matuta na lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kikubwa tu mashabiki wa Simba, hakuna kukata tamaa, kwa sababu bado nafasi mnayo na hakuna Watu wengine ambao wana Simba yao ni zaidi yenu ninyi ambao mara nyingi huwa mnajitokeza, na ninyi ndio mashabiki bora kwa sasa barani Afrika. Na ile tuzo ambayo African Football League waliweza kuwapa sio kusema walibahatisha, na ni kutokana na thamani ambayo waliweza kuionyesha kwenye mashindano yale, kwa sababu mara nyingi mnajitokeza kwa wingi, na hii kwenye hatua ya robo finali tayari hisia zimeshaonesha ninyi ni mashabiki ambao hampendi vitu vya bure. Mara nyingi mnaiweka thamani ya timu yenu mbele, na ndio maana hata mkiitwa pamoja na Ahmed Ally mnakuwa mnaitikia. Lengo tu ni kuhakikisha, kwa sababu mnaipambania timu yenu ya Simba Sports Club. Endeleeni kuwa na timu yenu, na kama kauli yenu inavyosema kwamba Simba nguvu moja, siku zote mtaendelea kuwa pamoja na kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Asante mfuatiliaji wetu wa Home Sport TZ, endelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama The Home Sport TZ, pia ukurasa wetu wa TikTok tunapatikana kama The Home Sport TZ. Asante sana kumfuatiliaji wetu kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania.